Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika ambazo zinaendelea kusambazwa hivi sasa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuhusiana na jinsi ambavyo idadi kubwa ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja wameweza kujitokeza kwa ajili ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Kama unavyotazama hivi sasa katika skrini yako, hicho ni kipande kifupi cha video ambacho kimeendelea kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuhusiana na hali jinsi ilivyo jijini Nairobi kwa ajili ya maandamano yaliyoweza kupangwa kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huku ikibainika kwamba wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja wameweza kuelekea katika kiwanja cha Kamukunji na wengine wakiwa katika viwanja vya Jacaranda kwa ajili ya kukutana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ataweza kuongoza maandamano yake kuelekea CBD jijini Nairobi. Ila imeweza kuthibitisha kwamba CBD jijini Nairobi ulinzi umeweza kuwekwa kwa hali ya juu, ambapo hawangependa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuingia CBD kama alivyoweza kuingia hapo mbeleni. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, video hiyo inaendelea kuzua gumzo katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Pia imeweza kubainika kwamba wafanyi biashara wengi siku ya leo katika eneo la CBD jijini Nairobi hawajaweza kufungua biashara zao. Hii ni kutokana na kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuhusiana na maandamano kuongozwa siku tatu kinyume na jinsi ilivyokuwa hapo mbeleni. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na maandamano ya siku ya leo atakayokuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Na je, serikali Kenya Kwanza itaweza kufanya ama itaweza kutumia mbinu gani kukabiliana na waandamanaji waliokuwa wameweza kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumbandua Mheshimiwa Rais William Ruto mamlakani? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.